Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Hamjambo watu wa Mungu, karibu sana katika siku hii ya leo, jioni ya leo, tuweze kujifunza yale ambayo Mungu amekusudia. Ila kabla ya mambo yote, ile kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura yake ni ya pili. Naam. Timotheo wa kwanza sura yake ni ya pili, aya yake ni ya kwanza. First Timothy chapter 2 verse 1. Maandiko yanasemaje? Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Nami nakukaribisha tuweze kupata dua na sala na maombezi kabla ya jambo lolote. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa jioni ya leo. Asante kwa nafasi na fursa ya pekee ambayo umetujalia. Tusamehe dhambi zetu na maovu yetu mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako kwa njia moja au nyingine, kupitia kwa maneno yetu, mawazo yetu na hata matendo yetu. Utusafishe na ututakase kupitia kwa Roho wako Mtakatifu ambaye ndiye damu iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu katika hema takatifu. Utuandae kwa ajili ya ujio wako kwa mara ya pili, maana karibuni unarejea. Tufanye tuwe karibu na tayari. Katika fundisho la jioni ya leo, naomba Roho yako Mtakatifu aweke maneno tutakayoenda kuyasoma na kujifunza, na hata mtazamaji anayefuatilia masomo haya ya kanisa la saa 11 aweze kufikia uelewa wa kila ambacho umetufunulia, na hizi ukweli ziweze kufikia watoto wako walio na mioyo ya kutaka kujua ukweli ulivyo, walio na njaa na kiu ya neno lako. Mapenzi yako yatimizwe. Ndiyo maana tumeomba tukiwa na imani ya kwamba umetusikia na hata kutujibu kupitia kwa jina takatifu na lenye nguvu lake Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Basi ndugu dada katika Kristo, tunashukuru Mungu tena kwa nafasi na fursa hii ya pekee ambayo ametujalia. Jioni ya leo napenda tuweze kuangalia uungu in the perspective of the loud cry. Uungu katika mtazamo wa kilio kikuu. Uungu katika mtazamo wa kilio kikuu. Somo hili la uungu limekuwa ni tatizo kwa wengi wanaotarajia ujio wa Kristo kwa mara ya pili. Na kweli kwamba pasipo kuelewa Mungu vilivyo ama ipasavyo kulingana na maandiko matakatifu na kulingana na vile ambavyo Mungu amejifunua, itakuwa ni vigumu ama ni vigumu kushinda nini? Dhambi. Mambo haya yanathibitishwa na Kristo mwenyewe alipokuwa hapa ulimwenguni, wakati anawaambia wanafunzi wake ama anaomba katika kile kitabu cha Yohana Injili 17:3, uzima wa milele ndiyo huu wa kujua wewe Mungu wa kweli na Bwana Yesu Kristo uliyemtuma. Hivi inamaanisha pasipo kumjua Mungu vilivyo na pasipo kuelewa kwa jumla, kuelewa uungu wa kweli vilivyo kulingana na vile ambavyo maandiko matakatifu yanaweka wazi, ni vigumu kufikia uzima wa milele. Na shetani anajua haya ama anajua hili, na ni furaha yake watu wanapoendelea kujigonga hapa mafundisho kadha wa kadha yaliyopotovu. Anawapotosha watu, wanakuwa na mitazamo mbalimbali tofauti tofauti pasipo kuelewana, kwa sababu wengi wako na kitu inaitwa, wako na kiburi wa kwamba wamefika, wameelewa, wameshaelewa, hawataki kuketi wajifunze. Paulo anasema akimwandikia Timotheo ya kwamba study to show thyself a workmanship, jitahidi ujionyeshe. Nisome hapa Timotheo ni Timotheo wa pili, Timotheo wa pili Timotheo wa pili, niangalie hapa Timotheo wa pili, study to show thyself approved. Yaani jitahidi ukasome ujionyeshe ya kwamba umeelewa mambo haya hata katika uungu. Utajuaje uungu? Lazima tujifunze na tukubali, tuketi, tunyenyekee, Roho wa Mungu aweze kutufundisha na kutuelekeza, kutufunulia mambo haya. Naam, ni Timotheo wa pili 2:15. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Kiswahili kina upungufu wake maskini. Naposoma King James Version kwa lugha ya Kimombo ni Timotheo wa pili, Timotheo ni wa pili, naam, Timotheo wa pili, 2:15. Second Timothy chapter 2 verse 15. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Yaani mambo haya, uungu katika mtazamo wa kilio kikuu. Ni kwa nini wengi hawajaweza kuweza kufikia ama kuendelea kuelewa ukweli juu ya uungu? Ni muhimu sana haswa tunapokaribia kuvuka katika ile ng'ambo nyingine. Najua hapa ni kama kwamba tuko katika mto Yordani, tunafaa tuvuke tuingie kwingine, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba kuna wengi ambao hawataweza kuvuka kwa sababu hawajakubali Roho Mtakatifu kuwavusha. Na atawasaidiaje waweze kuvuka katika upande mwingine? Ni kwa njia ya kukubali na kunyenyekea Roho Mtakatifu mwenyewe ajifunue kwao, atufunulie mambo haya na atufundishe akiwa yeye ni mwalimu. Kwa maana ahadi Kristo aliyoitoa ni kwamba huyo msaidizi mwingine atakapokuja ataweza kuelekeza katika mambo yote, ikiwemo ni pamoja na kuelewa uungu wa kweli, hasa katika kipindi hiki cha mwisho, na ni jambo la maana sana la kuweza kulizingatia. Basi katika somo letu la leo tunaangalia uungu kwa mtazamo wa kilio kikuu. Tunaporejelea kilio kikuu ni kwamba kwa mujibu wa kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation, Ufunuo wa Yohana ama Revelation chapter 18 verse 1 to 4. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni yeye alivyolipa, mkalipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake. Katika kikombe kile alichokichanganyisha, mchanganyishieni maradufu. Yaani hapo nimesoma hadi ile mstari wa 6. Kwa hivyo huyu ni malaika katika Ufunuo wa Yohana ama Revelation, huyu ni malaika wa 4 ama namba 4. Tunapozungumzia malaika namba 4, buka kule katika Ufunuo wa Yohana ama Revelation chapter 14 verse 6 to 12, kuna malaika watatu. Kuna malaika wa kwanza, kisha Revelation chapter 14 verse 1, verse 6. Kisha nikaona malaika mwingine akishuka. Huyo ni malaika wa kwanza anayetoa ujumbe wake. Kisha tunakuja kuona kuna malaika mwingine anayefuata baada ya wa kwanza, malaika wa pili.
Kisha kuna malaika watatu. Malaika watatu ndiye huyo anaanzia huko 14, 14, 14:8, 14:8. Kisha mwingine malaika wa pili, huyo ni wa pili, akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu yake. Sasa 9 hapo ndiyo tunaona watatu, ya kwamba na mwingine malaika watatu akawafuata. Sasa watatu hapo wameendelea hadi pale 12 hapo. Kuna malaika watatu ambao wameonekana hapa katika Ufunuo 14. Sasa tunakuja kuona malaika wanne, huyu ndiye malaika wa kilio kikuu, malaika wa Ufunuo 18. Na huyu malaika wa Ufunuo 18 ndiye malaika wa kilio kikuu. Na kwa mujibu wa maandiko matakatifu na roho ya unabii, tunakuja kuona ya kwamba kilio kikuu rasmi kinakuja kupasuka wakati wa kupitishwa kwa sheria ya Jumapili ama Sunday law. Yaani huyu malaika wa nne anapokuja, anakuja kuungana pamoja na malaika wa tatu. Na wakati wa sheria ya Jumapili kupitishwa hapo, inapasuka, inakuwa ni kitu kinajulikana kama loud cry ama loud cry ni kilio kikuu. Ila huyo malaika wa nne, Ufunuo 10 na ngapi? 18, alishashuka. Ameshuka lini? Mwaka 2001, 2001. Mambo haya tunayapata wapi? Katika kile kitabu cha Life Sketches. Life Sketches naitwa LS. LS ukurasa wake ni wa 411, Life Sketches page 411, paragraph 5. Life Sketches page 411, paragraph 5. Mjumbe wa Mungu alisema hivi: Now comes the word that I have declared that New York is to be swept away by a tidal wave. This I have never said. I have said as I looked at the great buildings going up there, story after story, what terrible scenes will take place when the Lord shall arise to shake terribly the earth. Then the words of Revelation chapter 18 verse 1 to 3 will be fulfilled. The whole of the 18th chapter of Revelation is a warning of what is coming on the earth. But I have no light in particular in regard to what is coming on New York. Only I have that one day the great buildings there will be thrown down by the turning and overturning of God's power. From the light given me, I know that destruction is in the world. One word from the Lord, one touch of his might power, and these massive structures will fall. Sins will take place, the fearfulness of which we cannot imagine. Mambo haya hii ilikuwa ni unabii kutoka kwa mjumbe wa Mungu ya kwamba aliona majengo marefu yakiwa yameharibiwa. Na hii ni historia kwa sababu katika mwaka wa 2001 ama 2001, inaitwa September 11, 2001, majengo marefu kule New York yaliyokuwa yanajulikana kama Twin Towers yaliweza the Twin Towers was destroyed by fire. Historia ina rekodi hivyo ya kwamba kulikuwa na mashambulizi ambapo Twin Towers, majengo marefu kule New York, yaliweza kufanya nini? Kushambuliwa na wengi, maelfu ya watu kuweza kuumia kule katika shambulio hilo. Kwa hivyo Hii alidokeza ya kwamba wakati mambo haya yanafanyika, kila ambacho kinatimia, maneno ya Ufunuo 18 wa mstari wa kwanza hadi wa 3 yatakuwa yametimia. Yamekuwa yametimia. Ila wengi leo hii hawajaweza kufahamu mambo haya ya kwamba malaika wa Ufunuo 18 alishashuka. Ameshuka, na alipokuwa anashuka, ni nini kinafanyika? Ukiangalia huko Ufunuo 18, sifa za huyu malaika ama huyu mjumbe, malaika ni mjumbe. Haya, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka. Huyu malaika ako na mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Kwa hivyo anakuja na utukufu, na huu utukufu unaangaza nchi. Kisha akalia kwa sauti kuu. Huyu malaika analia kwa sauti kuu, manake kilio kikuu, akisema, anasemaje? Umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza wa mataifa yote, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Ni maonyo huyu malaika anatoa kwa sababu gani? Ya kwamba Babeli umewanyesha mataifa yote, wafalme wote wamenyweshwa na uchafu wa uasherati wake, mvinyo wake, yaani mafundisho mapotofu. Amewakamata wafalme wa ulimwengu wote. Ndio maana leo hii hakuna mfalme ama hakuna kiongozi anayeweza kuingia uongozini pasipo kuidhinishwa na huyu kahaba. Lakini huyu malaika alishuka na nini? Na utukufu, na analia kwa sauti. Sasa utukufu ule unaangaza nchi yote, yaani kwa lugha nyingine, nuru zinamulika zaidi. Watu wa Mungu wanagutushwa kutoka usingizini, usingizi wa kiroho. Ndiyo maana leo hii watu wa Mungu walio na moyo, walio na unyenyekevu wa kutaka kujua ukweli, wanaendelea kufahamu mambo haya, kwa sababu Mungu kupitia kwa mjumbe wake ameendelea kumulika, yaani nuru imezidi kumulika na kuonyesha hali ya halisi ilivyo. Waliokuwa gizani wanamulikiwa, wanaona hizi nuru na wanasimama katika ukweli. Hii ndiyo kazi ya huyo malaika. Uungu katika mtazamo wa kilio kikuu. Kilio kikuu na mlio mkuu rasmi unaanza lini? Wakati wa sheria Jumapili kupitishwa. Ila sasa huyo malaika alishaanza kazi yake, lakini wakati sheria ya Jumapili inapitishwa, inapasuka, inaelekea katika ulimwengu wote, katika mataifa yote. Katika kipindi hiki mpaka sheria ya Jumapili inapitishwa, ujumbe huu kwanza lazima uhubiriwe, na lazima ujumbe huu uanzie wapi? Yerusalemu. Lazima uanzie Yerusalemu. Uungu mtazamo wa kilio kikuu. Kitabu cha Efeso 2:8, maandiko matakatifu yanasemaje? Ephesians chapter 2 verse 8. Efeso 2:8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Tumeokolewa kwa neema. Haya, hiyo neema haikutokana na nafsi zetu, bali ni kipawa cha nini? Cha Mungu. Mjumbe wa Mungu anasema katika Sons and Daughters of God, ukurasa wake ni wa 24. The Sons and Daughters of God, ukurasa wake ni wa 24. Anasemaje? Anasema hivi: katika Kristo uungu na ubinadamu vilikuwa vimeungana.
Na njia pekee ambayo mwanadamu anaweza kuwa mshindi ni kwa kuwa mshirika wa asili ya uungu. Yaani katika Kristo uungu na ubinadamu vilikuwa vimeungana. Na njia pekee ambayo mwanadamu anaweza kuwa mshirika wa asili ya uungu ni kwa njia ya nini? Njia pekee mwanadamu anaweza kuwa mshindi ni kwa kuwa mshirika wa asili ya uungu. Yaani sharti tuweze kuwa washirika wa asili ya uungu. Na ili linawezekanaje? Ya kwamba tunapompokea Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu ambaye Kristo aliahidi ya kwamba atakuja, tutakapompokea, anapokaa ndani yetu, anatufanya tunakuwa washirika wa asili ya uungu, na kwa njia hiyo tunaanza maisha ya umilele, ama tunaanza kuwa nini? Tunakuwa washindi. Manake Galatia 2:20, yale maneno ya kwamba sasa anayeishi ndani yangu ni Kristo. Uwepo wa Kristo ndani ya mtu ama ndani ya Mkristo ni kwamba anafanya kazi za Kristo na alazimishi, bali anazifanya kwa sababu gani? Anayezifanya ni nani? Ni Kristo ndani yake. Si yeye anaishi, siyo mimi naishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Hivyo anasema hapo katika Sons and Daughters of God ukurasa wa 24, uungu na ubinadamu vimeunganika ndani ya mtu yule aliye na roho ya Kristo. Kile ambacho Kristo kilimfanyikia kuwa kama kile ambacho Kristo alikuwa ama alikifanya, bila shaka na sisi lazima tuweze tunaweza tukafikia kiwango hicho, tunaweza tukaishi maisha yale yale ya utakatifu. Kwa sababu gani? Sharti ni hili ya kwamba uungu na ubinadamu vimeungana. Uungu na ubinadamu vinaweza vikaungana kwako na kwangu kwa njia gani? Sema ya kwamba ni kwa ndani ya mtu yule aliye na roho ya Kristo. Unapokuwa na roho ya Kristo, ninapokuwa na roho ya Kristo ndani yangu, inamaanisha kwamba kuna muunganiko wa ubinadamu na uungu. Kwa njia hiyo tumefanywa, tumekuwa washirika wa asili ya uungu. Kitabu kingine ni Faith I Live By. The Faith I Live By, page 219. The Faith I Live By, page 219. Inasemaje? The Faith I Live By, page 219. Nasema hivi, yote ambayo Kristo aliyapokea kutoka kwa Mungu, sisi pia tunaweza kuwa nayo. Wa Mungu, popote unaposikia ujumbe huu semeni amina. Yaani, narudia, yote ambayo Kristo aliyapokea kutoka kwa Mungu, sisi pia tunaweza kuwa nayo. Kama ni nguvu aliyoipokea kufanya miujiza kutoka kwa Mungu, ya kwamba leo hii sisi pia tunaweza tukapokea hiyo hiyo nguvu, lakini ni kwa masharti. Kumbuka, God is a God of conditions. Mungu ni Mungu wa condition ni ona limenipotelea kidogo. So God, our God is a God of condition. Ahadi za Mungu zinatimizwa kwa ni za masharti, zinatimizwa kwa kuzingatia masharti. Ni kama tu vile unaposoma kitabu cha Exodus, I mean Exodus chapter 15 kutoka 15 15 26. Naam, mahali nasema hivi Kutoka 15:26, akawaambia kwamba Utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Hapo kuna ahadi na kuna masharti. Ahadi ya kuwa na afya nzuri ni kwa kuishi kulingana na maagizo ya Mungu. Ni kwa nini leo wengi ni wagonjwa? Magonjwa haya ambayo ni yanaitwa lifestyle diseases. Hata wanaojiitanisha na jina la Mungu, the professed people of God, licha ya kwamba Mungu ametoa maagizo kupitia kwa wajumbe wake. Kwa mfano tuko na ujumbe wa afya. Wasabato walibarikiwa na ujumbe nuru nyingi, ujumbe wa afya kupitia kwa mjumbe Ellen White, Nabii Ellen White. Ila wengi ni wamepuuza wakiongozwa na viongozi wao wanapodai ya kwamba hayo ni mawaidha tu, na ndiyo maana laana imewaangukia watu wa Mungu. Magonjwa sugu sasa hata yamegeukia walio wagonjwa, hata ni wale wanaojiitanisha na jina la Mungu, the professed people of God, simply because wamepuuza maagizo ya Mungu, hawajaishi sawa sawa na masharti yake. Watakuwaje na afya nzuri? Haiwezekani. Mungu ni Mungu mwenye masharti. It's a conditional God. Basi hiyo ilikuwa ni mfano tu. Tumekuja kuona hapa ya kwamba yoyote ambaye ama yote ambayo Kristo aliyapokea kutoka kwa Mungu, sisi pia tunaweza kuwa nayo. Kwa mfano, kuna kitabu cha Desire of Ages inaitwa Tumaini la Vizazi Vyote, Tumaini la Vizazi Vyote, sura ya 12 mwisho mwisho huko aya 3 za mwisho inasema ya kwamba hakukuwa na kitu ndani ya Yesu ambacho kiliweka mwitikio kuelekea kwa uongo wa shetani. Hakukubaliana na dhambi. Kwa hivyo inamaanisha hata leo hii sisi pia tunaweza tukaishi maisha haya matakatifu na hata zaidi. Dhambi isitajwe, dhambi isisikike ndani yetu. Wale wanaotarajia ujio wa Kristo Yesu kwa mara ya pili. Sema ya kwamba hakukubaliana na jaribu hata kwa wazo tu. Ingawaje majaribu yalikuja, lakini hakuyakubalia hata kwa wazo tu. Hivyo ndivyo ambavyo ingepaswa kuwa kwetu pia. Yaani Kristo ni kielelezo kwetu, aliishi maisha matakatifu ili kwamba nasi tuweze kuishi maisha hayo hayo matakatifu, kwa sababu yeye ndiye kaka wetu mkubwa na sisi ni ndugu zake wadogo. Alifanywa kufaa kwa mapambano kwa njia ya Roho Mtakatifu aliyekaa ndani yake. Aliandaliwa kwa ajili ya nini? Ya mapambano na shetani kwa njia ya Roho Mtakatifu aliyekaa ndani yake. Na ndiyo maana leo hii kwetu, tazamaji, na kwa yule anayetarajia kwamba atastahimili majaribu ambayo yako mbele yetu na kushinda katika pambano hili, lazima tufanye maandalizi, Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Lazima, hiyo ndiyo hitaji kuu, lazima Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Mfano kwamba Kristo katika ubatizo wake, ile ni Mathayo sura ya 3 Sura ya tatu, mstari wake ni wa 16. Matthew chapter 3 verse 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua, akija juu yake, akija juu yake, akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kisha ukienda Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ni kitabu kimeandikwa na Daktari Luka, Dr. Luka. Matendo ya Mitume 10:30 na ngapi? Na 8. Luka alikuwa na haya ya kusema 38. Habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika. Basi hapa Luka anadhihirisha kile kitendo ambacho kimefanyika katika baada ya ubatizo wa Kristo, ambapo Mungu alimtia mafuta mwanawe mpendwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na hii ilikuwa ni mojawapo ama ilikuwa ni njia ambayo ilimfanya mwana wa Mungu Kristo Yesu hapo ulimwenguni aweze kuandaliwa kwa ajili ya kazi iliyokuwa mbele yake. Na njia hiyo ya kupakwa mafuta, to be anointed, ndiyo ilimfanya ama ilimtia nguvu ya kuweza kuyashinda majaribu yake mwovu shetani pale jangwani. Roho Mtakatifu ni hitaji kuu. Na ndiyo maana mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba sababu kubwa ni kwa nini wengi ama makanisa mengi ni wagonjwa kiroho na wako tayari kufa, ni kwa sababu adui ambaye ni shetani ametafuta kumfunika Kristo kama mfariji. The reason why the churches are sickly and weak and ready to die is because the enemy has sought to shut Jesus from being or as the comforter. Mambo hayo yako na uzito sana. Wengi leo hawajaweza kuona utofauti uliopo ama uhusiano uliopo kati ya Kristo na Roho Mtakatifu ama mjumbe ambaye mwana wa Mungu aliahidi akiwa hapo ulimwenguni, aliambia wanafunzi wake. Kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 14, anapoambia wanafunzi wake ya kwamba huyo msaidizi mwingine anapokuja atawaelekeza katika kweli yote na atawakumbusha yote niliyowaambia. Na huyo ndiye Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anakuwa defined very clearly in the Bible and the Spirit of Prophecy, ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wake. Nafsi ya uzima wa nani? Wa mwana wa Mungu, nafsi ya uzima wa Kristo, nafsi ya uzima wake. Kuna mambo mengi ya kujifunza, watu wa Mungu, ila shetani ametafuta kila mbinu ya kumfunga ama kufunika ili kwamba Kristo asije akaonekana kwamba yeye ndiye mfariji wetu. Basi chochote ambacho Kristo alikifanya ama alikipokea kutoka kwa Baba yake, nasi tunaweza tukakipokea. Anasema ya kwamba ndiyo maana baada ya Pentekoste ahadi ilitimia. Ilitimia ndiyo kwa wanafunzi wake. Yohana 1:12 anasema ya kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wanaompokea Kristo. Unapompokea Kristo anakupa uwezo. Hiyo ni Yohana 1:12. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na ndio wale waliaminio jina lake. Wale wanaoliamini jina lake. Kumbuka Matendo ya Mitume 4:12, hakuna jina jingine tupasalo kuokolewa lisipokuwa ni jina la nani? Kristo Yesu. That is the only name under heaven wanadamu wamepewa kwa ajili ya kuokolewa. Jina la Kristo lina uzito katika maisha ya Mkristo, mtu yeyote anayetafuta tiketi ya kuingia mbinguni. Na kwa njia hiyo lazima tuweze kupatiwa uwezo ama nguvu, na nguvu hiyo ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na anayetoa hiyo ni nani? Ni kupitia kwa jina la Kristo. Nani huyo? Tutakuja kujifunza hapa tunapoendelea kuangalia tuone jinsi mambo yalivyo. Kwa hivyo hiyo ni Yohana 1:12. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Yaani Yohana Injili 17:2, 3, 22 na hata 23. Yesu anangoja kuwapulizia. Sasa inatoka kwenye Manuscript Releases Volume 2 page 36 and 37. Manuscript Releases Volume 2 page 36 and page 37. Anasema hivi, Yesu anangoja kuwapulizia mitume wake wote na kuwapatia uvuvio wa Roho wake anayetakasa na kupenyeza mvuto muhimu kutoka kwake mwenyewe kwenda kwa watu wake. Wanalazimika kutenda kwa Roho wake kusudi wasiwe wao wanaishi tena, lakini Kristo anayeishi ndani yao. Jambo hilo ni muhimu sana. Kristo anayeishi ndani yao. Na lazima uelewe anaishi ndani yako kivipi ama kwa njia gani? Ni kwa njia ya Roho wake. Kwa mfano, soma kile kitabu cha Wagalatia 4:6. Wagalatia 4:6. Wagalatia 4:6, kuna jambo ambalo Paulo analizungumza pale kwa kanisa la Galatia. Naam, Wagalatia 4:6 anasemaje? Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kristo anakaa ndani yetu kwa njia ya Roho wake. Anaendelea kusema ya kwamba Yesu anatafuta kuweka juu yao wazo kwamba katika kutoa Roho wake Mtakatifu anawapatia utukufu ambao Baba alimpatia, kwamba yeye na watu wake wawe umoja katika Mungu. Tunapopokea utukufu, Aliyoupokea Kristo kutoka kwa Baba yake. Tunapoupokea utukufu huo, tunafanywa umoja pamoja na Mungu, tunakuwa washirika wa asili ya uungu. Hiyo ni Manuscript Releases Volume 2 page 36 na ile ya 37. Nasema ya kwamba katika Bible Echo Juni 17 mwaka 1901, mvuto wa Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo katika Roho. Mvuto wa Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo katika Roho. Kwa sasa hatumuoni Kristo. Nisome kwa Kizungu, kwa lugha ya Kimombo inaitwa Bible Echo. Bible Echo Bible Echo mwaka 1901, 1901, 1901 Juni 17, Juni 17. Inasema hivi Juni 17, paragraph ni ya 6, paragraph 6. The influence of the Holy Spirit, the influence of the Holy Spirit is the life of Christ in the soul. Ni uzima wa Kristo katika nafsi. We do not now see Christ and speak to him. Leo hii hatumuoni Kristo wala kuzungumza naye, yaani kwa njia ya moja kwa moja vile wanafunzi wake na vile watu walikuwa naye akiwa hapo ulimwenguni. Hatuko na yeye moja kwa moja ina physical manner tuweze kuzungumza naye, kumuona wala kuongea na yeye. Lakini anasema hivi, but his Holy Spirit is just as near as in one place as another. Lakini Roho wake Mtakatifu yuko karibu sana nasi kama vile ako katika sehemu moja na sehemu nyingine. It works in and through everyone who receives Christ. Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya kila mmoja anayempokea Kristo, anafanya ndani ya kazi yake. Those who know the indwelling of the Spirit reveal the fruits of the Spirit. Wale wanaojua uwepo wa Roho Mtakatifu wanadhihirisha kupitia kwa matunda ya Roho Mtakatifu, ikiwemo ni upendo, we have love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faith. Yale ambayo tunayapata katika kitabu cha Wagalatia 5 kuanzia 22 hapo. Matunda ya Roho Mtakatifu yanadhihirishwa. Yaani mtu ambaye ni Mkristo, utamjuaje ni Mkristo? Utamjua kwa njia ya matunda, matokeo ya maisha yake. Maisha yake ni maisha ya aina gani? Yanadhihirisha ya kwamba ni Mkristo ama sio Mkristo. Haya, basi nasema ya kwamba hiyo ni Bible Echo Juni 17 mwaka 1901. Yaani wale wanaojua uwepo wa Roho Mtakatifu hudhihirisha matunda ya Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, imani, yote yanadhihirika. Nasema ya kwamba hii ni Desire of Ages page 388, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 388. Kristo alikuwa mwili mmoja pamoja na sisi ili kusudi tuweze kuwa roho mmoja pamoja naye. Ni kwa uadilifu wa muungano huo ndipo tutatoka katika kaburi, sio tu kama udhihirisho wa uwezo wa Kristo, lakini kwa sababu kwa njia ya imani uzima wake Roho Mtakatifu, Uzima wake ni Roho Mtakatifu. Uzima wake, uzima wa Kristo ni Roho Mtakatifu. Mambo hayo tunayathibitishia wapi? Kuna kile kitabu cha Review and Herald, Mei 19 mwaka 1904, ukurasa wa kwanza na wa pili. Review and Herald, May 19, 1904, paragraph 1. Nasemaje? Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ama msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Alafu anasema ya kwamba Roho Mtakatifu, anafafanua zaidi akisema kwamba ni nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayeuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Mtazamaji, sijui kama umewahi tafakari jambo hili ya kwamba bila Roho Mtakatifu, bila uzima na nafsi ya uzima wake kutolewa, kafara ya Kristo msalabani haingekuwa na maana yoyote. Umuhimu wa kutolewa kwa uzima wa Kristo, Roho wake Mtakatifu, uzima wake wa awali, ni kwamba ni wakala anayetuhuisha, tuhuisha, yani to regenerate us, kutufanya kuwa washirika wa asili ya uungu, na ndiyo nguvu inatusaidia kushinda dhambi. Kwa lugha nyingine, tunapompokea Kristo tunapokea uzima wake, tunapokea nguvu inayotusaidia kushinda dhambi. Na amesema kwamba ni nafsi ya uzima wake. Ila kuna wengi ambao bado wanaonelea ama wanasema ya kwamba Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo siyo nafsi. Lakini mjumbe wa Mungu hapa amesema wazi ya kwamba, amesema hivi ya kwamba kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri ambacho mbingu zingepata kutoa. Amesema hapo juu ya kwamba Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake zawadi ama kama zawadi ya juu mfariji mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu ni nani? Ni nafsi ya uzima wake. Yaani kwamba uzima wa Kristo una nafsi, ni nafsi. Unajua kuna kile kitabu cha Manuscript Releases. Manuscript Releases volume yake ni ya 14, ukurasa wa 23, aya yake ni ya 3. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kuzingwa, ile hali ya kuzingwa, yani kwamba katika ile hali ya aliyekuwa Mungu, aliyekuwa, kwa sababu Christ the only one who could pay the debt of sin is the only one who was equal with God. In other words, he was God in the highest sense. Jumbe wa Mungu anasema ya kwamba Christ was God in the highest sense, in infinite, in the highest sense, but not in personality. He was in the form of God, aliyekuwa na namna ya Mungu, ameshuka na kuachilia uungu wake, ameachilia uungu wake. Na hapa ndiyo watu wengi hawajaweza kutambua jambo hili ya kwamba Kristo, ukisoma Bible Echo, Bible Echo, Oktoba 12 mwaka 1896. Bible Echo, Oktoba 12 mwaka 1896, October 12, 1896. Title inasema The Sabbath of the Bible. Anasema hivi, paragraph 1, at the time when he was most needed, wakati ambapo alikuwa anahitajika zaidi, Jesus the Son of God, the world's Redeemer, Yesu mwana wa Mungu, mkombozi wa ulimwengu, laid aside his divinity, aliweka kando uungu wake, and came to earth in the garb of humanity, na akashuka ama akakuja ulimwenguni katika ubinadamu ama katika mwili. He came to live out in his life God's holy law that had been misrepresented and buried beneath human tradition and the commandments of men. Alikuja kuishi maisha matakatifu kwa utii wa sheria ya Mungu katika ulimwengu ambapo mafundisho ya wanadamu yalikuwa yamekita mizizi. Forms of ceremonies had been put in the place of the word of God until its pure and holy principles were almost extinct. Yaani kwamba neno la Mungu lilikuwa limechanganyishwa na mambo ya ulimwengu, mapokeo ya wanadamu, na ndiyo maana Kristo aliachilia uungu wake akashuka katika mwili, yaani akafanyika mwanadamu, incarnation, akazaliwa katika sura nyingine, lakini akadhihirisha ile tabia ya utakatifu katika mwili. Na ndiyo tulikuja tukaambiwa hapa ya kwamba nasi tunaweza tukadhihirisha maisha haya matakatifu katika ulimwengu huu. Kwa sababu gani? Tumewezeshwa kupitia kwa zawadi ya Roho Mtakatifu ambayo Kristo ametoa kwa ajili yetu. Ukisoma kile kitabu cha Second Peter ama Petero wa pili, Second Peter chapter 2 verse 1, verse Second Peter Second Peter chapter 1 verse 4. Petero wa pili 1:4. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Ametukirimia ahadi za dhamani kwa njia ya Roho wake, na ni kwa njia wa Roho wake tunaweza tukashinda tamaa za ulimwengu, tamaa za kimwili, ili kwamba tuweze kuishi maisha matakatifu. Na hiyo ndiyo zawadi kuu ambayo mbingu imeifanya. Lakini zawadi hii haidhaminiwi katika ulimwengu wa sasa hivi. Na ndiyo maana wengi wanashikilia kusema ya kwamba Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo, nafsi ya uzima wa Kristo, kwamba ni mvuto tu, it's just an influence, lakini ni uongo. Kwa mfano, sikia vile mjumbe wa Mungu anasema mambo haya kuhusu nafsi ya tatu katika uungu. Ila cha kwanza tusome hapo, third person of the Godhead, kwa sababu wengi wana haya mambo wanapita kana kwamba hawayaoni, Wanapita kana kwamba wayaoni. Shida ni uelewa na kuweza kutofautisha mambo haya. Na shetani anafurahia sana wakati wengi wamekuwa katika hali ya kuchanganyikiwa, katika hali ya mchanganyiko wa namna hiyo. Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wake ni wa 671, aya yake ni ya pili. Desire of Ages page 671 paragraph 2. Nitaanzia mahali amesema ya kwamba the Spirit was to be given as a regenerating agent. Na tulikuwa tumeangalia hiyo ya kwamba Roho angetolewa kama anayeuisha, regenerating agent, and without this the sacrifice of Christ would have been of no avail. Bila huyu kutolewa, kafara ya Kristo haingekuwa na maana yoyote. The power of evil had been strengthening for centuries, and the submission of men to this satanic captivity was amazing. Sin, dhambi, could be resisted and overcome only through the mighty agents of the third person of the Godhead, who would come with no modified energy, but in the fullness of divine power. It is the Spirit that makes effectual what has been wrought out by the world's Redeemer. It is by the Spirit that the heart is made pure. Through the Spirit, the believer becomes a partaker of the divine nature. Christ has given his Spirit as a divine power to overcome all hereditary and cultivated tendencies to evil and to impress his own character upon his church. Nafsi ya tatu katika nini? Katika uungu. Sasa hapa ndio wengi tena wamechanganyikiwa kubainisha utofauti uliopo kati ya uungu wa kweli na Utatu Mtakatifu. Katika pande zote mbili nafsi ni tatu. Nafsi ni hizi tatu. Kristo akiwa na miliki mbili. Christ has two natures and all these two natures are independent, yaani zinajitegemea. Ukisoma kile kitabu cha Manuscript Releases volume yake ni ya 14 paragraph page 23 paragraph 3, 14 MR ni 14 MR, 14 MR page 23 paragraph 3. Anasema hivi: cumbered with humanity, akiwa amezingwa na binadamu, Christ could not be in every place personally. Kristo angekuwa kila mahali binafsi, angekuwa kila mahali binafsi, yani peke yake. Therefore it was altogether for their advantage that he should leave them. Kwa hivyo ilikuwa ni kwa faida yao ya kwamba awaache, go to his Father and send the Holy Spirit to be his successor on earth. Ingekuwa ni kwa faida yao kwamba awaache aende kwa baba yake ili kwamba amtume mrithi katika ulimwengu. Tunapozungumzia mrithi, aliyekuwa ni mrithi baada ya Kristo ni Roho Mtakatifu. Na sasa hapa ndiyo kuna shida tena. Tunapozungumzia mrithi, mrithi ni Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu ni nani? Ni uzima wa awali wa Kristo, asili yake ya ndani. Hii imefanyikaje? Amesema hivi, tumalize kusoma kwanza. The Holy Spirit is himself, yaani Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe, yeye mwenyewe akiwa anarejelea Kristo, akiwa amevulishwa nafsi ya the personality of humanity, akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na and independent thereof, akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na kujitegemea. Kwa hivyo hiyo ndiye Roho Mtakatifu ambaye Kristo aliahidi kwamba atamtuma, defined like that, amedefiniwa kwa namna hiyo ya kwamba ni Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nini? Nafsi ya ubinadamu, yaani ubinadamu kutenganishwa na uungu, ubinadamu ukitenganishwa na uungu, kisha unajitegemea. Na hii imefanyika wakati gani? Wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Na Kristo hajaanza kuzaliwa katika sura nyingine pale Bethlehem, imeanzia mbali sana. Wapi? Huko huko, the days of eternity. Can even not talk of days of eternity. In eternity times. Let's tuweke namna hiyo. Kwa nini? Tutajuaje mambo haya? Kwa mfano, malaika wanapoumbwa wanamkuta Kristo akiwa na umbo linalokaribiana ama linalo karibu linafanana na lao, na wakafanya kitu inaitwa mistaken identity, wakafikiria kwamba Kristo ni kiumbe mwenzao. Ndiyo maana Lucifer alijawa na wivu. Ni kwa nini aliona kwamba wanatoshana? Ni kwa nini yeye anaruhusiwa kuingia kwenye mabaraza ya mbinguni, kwenye kikao na baba yake, na mbona Lucifer hakuruhusiwa? Kwa sababu he was next to Christ. Na sasa hapa tena wengine wamechanganyikiwa wanapoona ya kwamba Lucifer was next to Christ in heaven, they only see that we have the Father as the first personality, of course true. We have Christ as the second personality, yaani kwamba tuko na Baba akiwa ni nafsi ya kwanza ni sawa. Wanakuja wanaona Kristo akiwa ni nafsi ya pili sawa. Sasa wanaposoma ya kwamba Lucifer was next in rank to Christ, wanaishia hapa ya kwamba unaona hapa nafsi ni ngapi katika uungu? Ni mbili. Wanasema unaona ya tatu alikuwa ni nani? Ni Lucifer. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hajapewa nafasi ama hajaweza kuonekana kama nafsi ya tatu, ila kuna kitu inaitwa ama kuna jambo ambalo linafichika hapo ambalo lazima tufundishwe na maandiko matakatifu na roho ya unabii vile zinaweka wazi, tukuja kuona ni jinsi gani tunakuja kuona nafsi tatu katika uungu. Nafsi tatu ni matokeo ya kafara ya Kristo, matokeo ya kafara aliyoifanya Kristo. Namaanisha nini? Ubinadamu wa Kristo haukuwepo kama nafsi tangu milele. Ni matokeo ya Roho Mtakatifu na yai la Maria. Muunganiko huo unazaa nafsi ambayo ni muunganiko, amalgamation of divinity and humanity. Ni nafsi ambayo haikuwepo. Kristo alikuwa kama nafsi inayojitegemea tangu awali na Baba yake. Nakumbuka Yohana 4:24 ya kwamba Mungu ni roho na wamwabuduo lazima wamwabudu katika roho. Hivyo ni kwamba Kristo alikuwa ni, he was in the form of God. Alikuwa ni roho kama vile Baba alivyo leo, na akiwa na umbo la nini? A spiritual body, umbo la kiroho. Hivyo ndivyo Kristo alikuwa. Lakini kafara inafanyika, he was in the form of God. Ameachilia hiyo hali polepole, ameanza kubadilika, umbo lake limeanza kubadilika. Mwanzoni limebadilika, limeshuka kidogo, limechukua mfano unaofanana ama unaokaribia na wa malaika. Na ndiyo maana Kristo aliitwa ama anaitwa Michael, malaika mkuu, kwa sababu alianza kuzaliwa katika sura nyingine, hajaanza leo. Na ndiyo maana ukisoma Education page 263 paragraph, naamini paragraph 1, ya kwamba the cross is a revelation of what sin has done to the heart of God. Msalaba ni ufunuo wa yale ambayo dhambi imefanya katika moyo wa Mungu. Yaani kwamba tunapoona msalaba tusiishie hapo, ya kwamba ule uchungu, yale machungu hayajaanzia kule msalabani, bali yameanza kitambo, hata kabla ya malaika kuumbwa. Haikuwa rahisi Mungu kumwachilia mwanawe kuja katika ama kuweza kutoka katika yale mazingira ambaye alikuwa ni namna yake, in the form of God, aliyekuwa sawa na yeye, ameshuka katika yale mazingira, ametoka katika, ameachilia ule utukufu na yale yote aliyokuwa nayo, aliyokuwa ameyarithi kutoka kwa baba yake, ameachana nayo, ameshuka, amefikia level ya malaika. Na baadaye, baada ya malaika kukataa sacrifice ambayo Kristo ameifanya, na baada anakuja kushuka tena kuzaliwa katika sura nyingine na kufanyika ama kuchukua umbo la binadamu. Ellen White ameonyesha kwamba aliingia katika ule utukufu mara tatu, na mara ya tatu anatoka, utu wake ama binadamu wake ungeweza kuonekana amezaliwa. Na ili malaika sasa wameshuhudia hili ya kwamba tena baada ya kushuka kiwango cha kwanza kuchukua umbo la malaika, umbo la malaika ndiyo maana wale Abrahamu aliwaona wanaume watatu, Kristo alikuwa ni mmoja wao. Yaani kwamba walipotembea hivyo, Kristo alikuwa amechukua umbo linalofanana na nani? La malaika. Baada ya malaika kukataa ofa, tunakuja kuona sasa tena Kristo anashuka, anachukua umbo la wanadamu. Wafilipi 2:5-7, he was in the form of God, lakini amechukua umbo linalofanana la wanadamu. Sasa hii incarnation sacrifice inakuja kuwa complete, inakuja kuwa complete wakati anazaliwa pale Bethlehem, ndio inakuwa complete. It was a process. It was a process. Ila kweli hizi leo hii wengi wanazikataa na wanazipinga, na shetani anafaulu, amefaulu kwa mambo hayo. Shetani imefaulu kwa mambo hayo. Haya basi, tulikuwa tunaendelea hapa ya kwamba wanasema Desire of Ages page 388 ya kwamba Kristo alikuwa mwili mmoja katika pamoja na sisi ili kusudi tuweze kuwa roho moja pamoja naye. Ni kwa uadilifu wa muungano huo ndipo tutatoka katika kaburi, sio tu kama udhihirisho wa uwezo wa Kristo, lakini kwa sababu ya njia ya imani. Uzima wake, na uzima wake tumeshaona ya kwamba ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake umekuwa wetu. Uzima wake umekuwa wetu. Uzima wake umekuwa wetu. Haya basi, sema ya kwamba wale wanaomuona Kristo katika tabia halisi na wanampokea katika mioyo yao wana uzima wa milele. Uzima wa milele unaanza pale ambapo mtu anapompokea Kristo kwa njia ya Roho wake. Yaani huo unakuwa ni mwanzo wa kuishi milele. Wale ambao wanapokea hawatakufa, manake ya kwamba Roho Mtakatifu amekaa ndani yao, wanaanza kuishi milele. Uzima wa milele unaanzia hapo. Hiyo ni Desire of Ages page 388. Namaliza kusema kwamba ni kupitia kwa Roho ndipo Kristo anakaa ndani yetu, na Roho wa Mungu akipokelewa katika moyo kwa imani ndiyo mwanzo wa uzima wa milele. Ndiyo mwanzo wa uzima wa milele. Jambo lingine tunapoendelea kumalizia hapa, inasema ya kwamba katika kitabu cha Romans chapter 6 verse 23, Romans chapter 6 verse 23, mshahara wa dhambi ni mauti, na mauti ambayo ni nini? Ni mauti ya milele. Tunapozungumzia mauti ya milele hapa, kuna namna fulani ambayo Kristo amekufa mauti ya milele. Hili limewezekanaje? Desire of Ages page 25 paragraph 2, alikufa mauti iliyokuwa yetu kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. Uzima uliokuwa wake ni Roho Mtakatifu, asili yake ya ndani ya awali ndiyo ametupatia, na ndiyo inatufanya tuwe washirika wa asili ya uungu. Naye amechukua mauti iliyokuwa yetu. Mauti iliyokuwa yetu, mauti ya mwenye dhambi ni mauti ya milele, na ndiyo watenda dhambi pamoja na Lucifer ama shetani baadaye hatimaye wataangamizwa, watakufa milele. Ni namna gani Kristo amekufa milele? Kifo cha msalaba cha siku tatu hakikukidhi matakwa hayo, manake alifufuka baada ya siku tatu. Hata ukijaribu kujieleza haikidhi matakwa hayo. Hata ukisoma kitabu cha Hebrews chapter 9 verse 16 and 17, Muhusia ambaye ni Kristo ama testator Kristo alitakiwa kufa milele ndipo agano la milele liendelee kuwa na nguvu. The everlasting covenant ilihitaji kwamba aliyeandika will, na aliyeandika will ni nani? Ni Kristo. Kulikuwa na mapatano kati ya mwana na baba. Unaposoma early writings, maandiko ya awali, na hata unaposoma Biblia kitabu cha Zekaria chapter 6 verse 13 and 13 verse 7, kulikuwa na agano, the council of peace, agano la amani kati ya wawili, baba na mwana. Hatuoni nafsi tatu hapo. Hata huko mwanzo wanaposema, kwa sababu huwa wakati mwingi wamechukua na lile fungu la Mwanzo 1:26 ya kwamba Mungu akasema na tumfanye Mungu kwa mtu kwa mfano wetu. Kuna viongozi ambao wanawapotosha watu ya kwamba unaona hapa kulikuwa na nafsi tatu, lakini hata mjumbe wa Mungu anaelezea wazi akisema kwamba wakati Mungu alipotamka ama alipomwambia mwanawe, walikuwa ni wawili. Aliambia mwanawe na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Walikuwa tunaona hapo nafsi ngapi? Mbili. Na hapa ndio inakuja kuleta mkanganyiko wa jinsi ambavyo Utatu Mtakatifu unafundisha. Nafsi zote tatu sio za milele, zimekuwa mbili tangu milele. Ya tatu inakuja kama matokeo ya kafara iliyofanyika ya kuzaliwa katika sura nyingine. Kwa kuzaliwa katika sura nyingine, kuna nafsi ambayo imezaliwa. Mchanganyiko wa binadamu na uungu haikuwa tangu milele. Lakini pia tunaambiwa ya kwamba God has adopted humanity into the Godhead, nafsi ambayo haikuwepo. Sasa hivi Kristo yuko mbinguni akiwa na alama za misumari, ishara kwamba sisi tumeasilishwa pale kama wanadamu. Sasa yule asiyekuwa na alama za misumari kaenda wapi? Ndiye tunampokea ule uzima wake wa awali. Tunampokea kwa njia gani? Tunapompokea Kristo kwa imani, anatupa Roho wake, na Roho wake anapokaa ndani yetu anavijaza vyombo vyote. Napozungumzia vyombo vyote ni kwamba ni wale wanaompokea Kristo, anawafanya ama anawapatia uwezo wa kufanyika wana wake kwa mujibu wa Yohana 1:12. Kwa hivyo tunajazwa na nguvu na uzima wa Kristo. Unapovijaza vyombo hivi vyote, tunakuwa ni mwili mmoja wa Kristo. Kristo akiwa ni kichwa. Anapokuwa ni kichwa, tunapokuwa ni viungo.
Tunatengeneza mwili ambayo ni mwili jumla, mwili mmoja. Na hiyo ndiyo nafsi ya tatu katika uungu. Muunganiko wa binadamu na uungu. Ametupatia uungu wake, akachukua ubinadamu wetu. Sasa yeye anaishi kwa kutegemea nini? Kwa kumtegemea Baba yake, kwa kutegemea uzima wa Baba yake. Ule uzima wake yeye ametupa. Ndiyo maana anasema katika Yohana 15:13 ya kwamba hakuna aliye na upendo mkubwa wa namna hii ya kwamba, anasemaje lakini Yohana Injili 15:13 anasema hivi, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sisi ni marafiki zake. Rafiki yetu yuko mbinguni, alitoa uhai wake. Pamoja na kwamba ametoa uhai wake kule msalabani wa kimwili, vile vile alitoa uhai wake, alitoa uzima wake. Uzima wake tunafanyaje ama tunadhihirishaje mambo haya? Leviticus chapter 17 verse 11, uhai wa mtu u katika damu. Sasa damu Kristo aliyoimwaga pale mbinguni ni Roho wake Mtakatifu katika hema takatifu. Na kwa kumwaga uhai wake ama uzima wake, amemwaga Roho wake Mtakatifu. Na yule Roho Mtakatifu ndiye tunayempokea leo hii, ndiye alimtuma kama mrithi katika ulimwengu huu. Hajatuma Mungu mwingine, hajatuma mwingine kando na uzima wake, bali ni uzima wake. Kwa hivyo ni muhimu kuelewa ya kwamba Kristo anazo nafsi mbili. Hizi nafsi mbili ni za huyu mmoja ambaye ni Kristo. Ubinadamu na uungu. Some nukuu moja hapo tunapotamatisha katika sehemu hii. Tutaendelea katika sehemu ya pili. Tutafanya sehemu ya kwanza na bado tutafanya sehemu nyingine ya pili. Some kitabu kinaitwa 5BC page 1129. 5BC ni Bible SDA Bible Commentary page volume 5 page 11 11 29 paragraph 3. 5 BC 1129 paragraph 3 inasema hivi: But although Christ's divine glory was for a time veiled and eclipsed by his assuming humanity, yet he did not cease to be God when he became man. Yaani hata kama utukufu wake ulikuwa umezingwa kwa muda fulani, hakuacha kwa kufanyika mwanadamu, hakuacha kuwa Mungu. The human did not take the place of the divine. Ubinadamu haukuchukua nafasi ya uungu. Isikike vizuri. Nor the divine of the human. Wala uungu haukuchukua nafasi ya ubinadamu. This is the mystery of godliness. Hii ndiyo siri ya uungu. The two expressions, human and divine, were in Christ closely and inseparably one. And yet they had a distinct individuality. Yaani haya mawili, uungu na ubinadamu, yalikuwa ndani ya Kristo karibu sana pasipo kutenganishwa, na yet and yet, na hata hivyo alikuwa na distinct individuality, utu tofauti. They were in Christ but distinct individuality, utu tofauti, ama useme distinct individuality, utu tofauti. Anaendelea akisema hivi: though Christ humbled himself to become man, the Godhead was still his own. Ingawaje alijinyenyekesha kukuwa mwanadamu, uungu bado ulikuwa wake.
His deity could not be lost while he stood faithful and true to his loyalty. Yaani uungu wake haukupotea wakati ambapo alisimama na kuwa mtiifu kwa Mungu. Hakupoteza uungu wake. Angeupotezaje? Kwani ulikuwa ndani yake ama ulikuwa wapi? Na hapo ndio kuna siri. Lakini kumbuka mwanzoni tumesema ya kwamba Bible Echo October 12 page 1 no mwaka 1896 ya kwamba wakati ulipotimia aliweka uungu wake kando akashuka kama mwanadamu. Ameacha uungu wake mbinguni. Utajuaje? Kuna zile sifa zinazofanyiza Mungu: omnipotent, omniscient, omnipresent. Zote those prerogatives ameziacha mbinguni. Utajuaje ama utadhihirishaje hayo? Alipokuwa ulimwenguni angewaambia wanafunzi wake ya kwamba hangeweza kufanya jambo lolote. Aliyekuwa anazifanya kazi hizo ni nani? Ni Baba kupitia kwake. Alisema ya kwamba wala yeye hakuwa anafahamu ama anajua siku ambayo yeye mwenyewe hakuwa anajua siku, aliambia wanafunzi wake hivyo. Ni kwa nini? Mungu anajua yote. Yaani zile sifa za kumfanyiza Mungu alizivua kule mbinguni, na hiyo ni kafara ya pekee. He was in the form of God. What makes ama comprises God, he laid aside, then he came in the garb of humanity. That is what it means to come in the garb of humanity. Alitembea huku na kule, hangeweza kuwa kila mahali, na Mungu huwezi ukamzuia kuwa kila mahali. Lakini kuna kafara hapa ambayo imefanywa na ambayo shetani hataki watu wa Mungu waweze kuijua. Alizingwa, alikubali kuzingwa na ubinadamu. It was a sacrifice of its own. Ile hali ya kuzingwa ilimfanya asiweze kuwa kila mahali, na ndiyo maana ilihitajika mrithi mwingine, na huyu mrithi mwingine sio Mungu mwingine, bali ni ule uzima wake wa awali, Roho Mtakatifu aliyevuliwa kule mbinguni. Aliacha roho yake kule mbinguni, uzima wake wa awali ulibaki kule mbinguni, ulibaki mikononi mwa Baba yake. Haya ni mambo mazito, lakini ni ya muhimu katika wale ambao wanatarajia kushinda dhambi katika wakati huu, na huu ndio uungu katika mtazamo wa kilio kikuu, na sharti waweze kuyaelewa mambo haya. Hii ni sehemu ya kwanza. Hii imekuwa ni sehemu ya kwanza. Katika sehemu ya pili tutaendelea tuweze kuona na kuingia ndani kabisa, tuone uungu ni lazima ama ni sharti watu wa Mungu wajifunze na waelewe uungu wa kweli unajumuisha nini. Shetani awekwe wazi, afunuliwe. This is the time. Isaiah chapter 60 verse 1. Arise and shine. Inuka ukaangaze, kwa maana nuru yako imekuja. Yule malaika wa Ufunuo 18 anaangaza ulimwengu wote mzima, na hizi nuru zinamulika, na wale walio na unyenyekevu na walio na kiu, walio na haja ya kujua mambo haya, bila shaka Mungu ni mwaminifu, atawaelewesha mambo haya na watayafahamu na watafurahia na watasema glory unto our God, utukufu kwa Mungu wetu. Tukutane tena katika sehemu ya pili ya fundisho hili. Mungu awabariki katika jioni ya leo kupitia kwa jina la Kristo Yesu. Amina. Basi tutapiga magoti tuweze kufunika mambo hayo. Roho Mtakatifu akafanye sehemu yake. Baba wetu, tunakushukuru tena kwa sababu umekuwa nasi tangu tulipoanza hadi tamati. Asante kwa mtazamaji na asante kwa kila mmoja. Endelea kusaidia kila mmoja wetu fundisho hili liweze kueleweka kwa mujibu ama kulingana na maandiko na roho ya unabii. Sisi tutumike tu kama vyombo vya kupitisha ujumbe huu unaotoka kwako.
Na huu ndio ujumbe unaohitajika katika kipindi hiki, ili kwamba watu wanaotarajia ama kutazamia kusimama katika mambo yaliyo mbele yetu waweze kuwa na nguvu ya kuyashinda majaribu yake mwovu shetani. Ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze.
Pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.